Inulia Yesu mkono. Praise the Lord. Bwana Yesu atukuzwe. Nanyenyekea mbele za Mungu na mbele yenu siku ya leo, ili ya kwamba Bwana jinsi ametuneemesha tukaiona siku ya leo tarehe 19, tuendelee kukaa katika uwepo wa Bwana. Yale ambayo nimeshuhudia siku ya leo ndani ya hekalu hili, Bwana amelimiliki na amelitamalaki. Praise the Lord. Wapendwa, niko mzima pamoja na jamii na ni Bwana ametenda ili siku ya leo tusemezane, tukumbushane neno la Mungu. Praise the Lord. Sitaki nipoteze muda, bali nataka sote tuwe watulivu na tusikie neno la Mungu lasema nini kwetu. Praise the Lord. Nasoma kitabu cha Ruth. Nasoma kitabu cha Ruth. Sura yake ni ya kwanza, mstari wake ni wa 16 na 17. Ruth chapter number 1, verse 16 and 17. Na ningependa tu nipate msomi asome neno hili ili yale Mungu ametaka tuyafanye tuyafanye. Ni Mwokozi aliyenifia nitoke dhambini, alisema, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Haleluya, amini, amini nakwambia, kweli, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Mwana kweli ana uzima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Ruthu mlango wa kwanza mstari wa 16. Biblia inasema, naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Bwana abariki andiko.
Amen. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze kwa jambo kuu. To a call to cling, a call to cling. Yaani mwito wa kushikilia. Bwana asifiwe. To cling ni kitu kukwama kwa kingine, na si kukwama tu, bali kukwama na kushikilia kabisa. So mwito wetu kama Wakristo usiwe mwito wa kubahatisha. Mwito wetu kama Wakristo usiwe mwito wa kuyumbayumba. Mwito wetu kama Wakristo ubakie thabiti ndani ya Yesu. Praise the Lord. Hadithi hii tunaipata kwa kitabu cha Ruth. Ni kwamba mzee wake Ruth, mzee wake, watu watatu, watu wawili wanaonekana hapa wanahama, na wahami tu, wanahama ni kwa sababu ya njaa. Na wanapotoka katika nchi sehemu ya Yuda wanaelekea katika nchi ya Moabu. Kwenda katika nchi ya Moabu wakifikiria ya kwamba kuna ukweli, ndio walipata chakula, lakini sasa maisha yao hayakukuwa kawaida jinsi walivyokuwa wanakaa Yerusalemu ya Yuda ama Bethlehemu ya Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mpendwa, you can decide to move from where you are, ili udhania ya kwamba mahali unaenda kuna baraka, ama mahali unaenda.
Walipopata, mama akabaki na watoto wake wakwe ambao ni wasichana walioolewa na vijana wake. Kijana msichana mmoja aliitwa Orpa, mwingine akaitwa Ruth. Bwana asifiwe. Bible inasema vizuri, katika ile hali mama akiwa katika maombolezo ya kupoteza mzee, akiwa katika maombolezo ya kupoteza vijana wake wawili, anabaki na wasichana. Anawaambia wasichana, it is my high time, mimi nataka nirudi mahali mwito wangu ulikuwa, na ninatoka katika nchi hii. Anapowasihi waondoke warudi kwa watu wao, hawa wasichana wanalia. Anawaambia mara ya pili. Orpa alipoangalia mama huyu akamwambia, mama, mimi nimekuacha na wacha nirudi kwa watu wangu. Lakini Ruth, mstari wa 16 tunasoma vizuri ya kwamba Ruth akasema, usinihisi ama usinisihi nikuache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kuna mtu ambaye hatutamwacha maishani kama wana KTC, anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Yeye tutaandamana na yeye milele, yeye tutaenda na yeye pamoja. Ruth akasema, wewe mama, usinisihi nikuache, maana mahali utakwenda nitakwenda na wewe, mahali utakaa nitakaa na wewe, watu wako watakuwa watu wangu, mahali utakufa hata mimi nitakufa pale. A call to cling. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwito wa kushikilia ili ya kwamba usije ukaanguka. Habari hizi zinatuonyesha vizuri, hakuendelea kumsihi tena muache. Waliondoka Bethlehemu ya Yuda wakaambatana mpaka waliondoka Moabu wakaambatana na huyu mama mpaka Bethlehemu ya Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Orpa yeye amerudi kwa watu wake, lakini Ruth ameshikilia mwito. Kuna kitu kilifanya Ruth akashikilia huyu mama. There is something special. Imani ya huyu mama haikukuwa katika viungo, haikukuwa katika uganga, haikukuwa katika uchawi, haikukuwa katika mizimu. Imani yake ilikuwa straight to the Lord. And that is the thing Ruth aliangalia, akasema kwa imani ya huyu mama sitamwacha, nitaandamana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja akaimba wimbo akasema, huongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Bwana Yesu asifiwe. When you have Christ in you, ukiwa na Yesu, hata watu wayumbayumbe, hata mauti isimame, hata njaa isimame, hata vita visimame, ukiwa na Yesu wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Hakuna cha kumshinda Jehova. Akisimama na wewe, atasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Baba na mama waweza kukuacha, lakini mwito wa Yesu ndani mwako, Yesu atakushikilia. Ukiweka imani ndani ya Yesu na lolote ambalo unataka kufanya umuite, atakutendea. Iwe ni kwa biashara, Bwana atakutendea. Iwe ni kwa watoto, Bwana atakutendea. Iwe ni kazini, Jehova atakupigania. Hata kuacha usongezwe, atasimama nawe imara. Bible inasema vizuri, katika ile hali Ruth alikwamilia. Kitu kingine ambacho kilifanya Ruth akakwamilia, Ruth alitoroka maisha ya Wamoabu ya dhambi. Akasema, I will continue no more dwelling with people with sin. Nitajitoka na huyu mama twende na yeye, ili ulimwengu wa dhambi ubaki na dhambi. Praise the Lord. Naomi acted like kanisa, mahali watu wanakaa kutakasika, kuokoka na kusikia neno la Mungu. So hiyo Naomi alipokaa katika ile hali, Kuna mahali unaweza enda unahangaika, kuna mahali unaweza enda ukasumbuka, kuna mahali unaweza enda ukawa sasa hauna hata furaha, lakini nataka nikwambie, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha. However suffering you may see or encounter, but once you have Jesus, hata katika hiyo mateso, hata katika hizo majeraha, Yesu anazo kwenye mikono, lakini anaambia watu wake, muwasamehe, Mungu wasamehe, maana hawajui wanalolitenda. Yesu awatende mema. Yesu awaonekanie katika maisha yenu, mtembee na Yesu. Ndani ya biashara mtembee na Yesu. Ndani ya kazi yenu mtembee na Yesu. Na miili yenu afya ya Kristo ijae ndani. Mtu akiwatazama mnatembea kama walio meza mwana wa simba ambaye ni Simba wa Yuda, Yesu Kristo. That is my prayer. Kwa hiyo ukitaka ufaulu katika mambo haya, ili mwito wako usipotee, kitu cha kwanza ukubali wewe ulikuwa mwenye dhambi, Yesu akakuokoa. Na kwa sababu alikuokoa, ulikiri na kinywa chako na kusema ya kwamba he is my savior. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali hivyo. Usiseme tu mimi nilitoka mbinguni kama nimeokoka. You are not like Christ or Jesus. Nataka nikwambie hiyo. Number 2, baada ya kukubali kwamba Yesu na kukiri na mdomo wako kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kitu cha pili, katika hiyo safari utakabiliana na mambo mengi, lakini you must endure all the sufferings. Kaa katika uvumilivu ndani ya hiyo safari. Pana enda tu ukisema mambo yote ni nywele, pana enda tu ukisema mambo yote ni sawasawa. Lazima utapigana, utakanyaga miba, utakanyaga nge, utakanyaga nyoka, lakini katika hiyo safari kaza, ukiambia Yesu niongoze. Bwana Yesu asifiwe. Atakuongoza. Adui anaweza kukupiga lakini hata kuangusha. Adui anaweza kukupiga lakini hata kuangusha. Anaweza kukudharau lakini hata kuweka chini, maana Yesu ndani mwako ni mkubwa zaidi kuliko adui wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Lastly but not least, katika hiyo mambo ile kwamba ushikilie mwito wako sawa sawa, ni lazima ujue ya kwamba umepewa kipawa, na kipawa ambacho umepewa, testify. Bwana Yesu asifiwe.